Lakini niwaombe viongozi wenzangu serikalini, hili liwe fundisho kwetu. Tusikubali tena kubinafsisha vitu ambavyo ni vya msingi katika nchi. Tulibinafsisha ndege zote zikaisha, tumekuja kuanza upya. Tukabinafsisha treni, tumekuja kuanza upya. Tulikuwa na meli ambazo ziliachwa tangu enzi za baba wa taifa, hazipo. Sasa hili liwe ni fundisho. Mimi sitakuwa rais wa maisha, lakini natoa ujumbe wangu kwa wale watakao kuja katika maisha ya leo na baadaye. Hili liwe fundisho. Hata nchi zilizoendelea mashirika yao ya reli hawajabinafsisha, ibaki kuwa ndani ya serikali, na inapokuwa ndani ya serikali huduma kwa wananchi wanyonge ndio itawafikia kupitia hiyo treni na kadhalika.